Ametuwezesha kuweza kuhudhuria tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu. Kipindi kilichopita ilikuwa tunaangalia kwamba kijana kama kijana ataiendeleza vipi, ataiendea vipi fursa. Kwa hiyo leo tupo katika mwendelezo wa mada nyingine kabisa ambayo tutaiendesha katika njia ya majadiliano. Tunao wataalamu mbalimbali wapo katika meza kuu hapa ili kuweza kujadili kwa pamoja juu ya mada ambayo tutaiendesha hivi punde. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe hadhiri kwa pamoja tuweze kuchangia katika mada ambayo itawasilishwa, kila mmoja aweze kuchangia ili iweze kukaa katika mustawa ambao uko vizuri. Kwa hiyo tuweni hadhiri kama mada inavyojieleza. Je, elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Yaani elimu pekee yake pasina na kitu chochote, aidha labda maadili, je, inaweza ikamnufaisha kijana katika maisha yake? Kwa hiyo katika meza kuu tunalo jopo hapa la wataalamu. Kuna ndugu zangu mbalimbali hapa katika meza kuu, kwa hiyo tutaweza kujadili kwa pamoja. Baada ya hapo fursa itakuja katika uchangiaji utakuja upande wenu kwa ajili ya kuchangia mada kama ninavyosema hapo ubaoni kwamba je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Kwa hiyo ndugu mhadhiri, karibu uweze kutufungulia mada yetu inayosema je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Naam, karibu.
Asante, hongereni kwa majukumu, lakini hongereni kwa kuhudhuria mwendelezo wa vipindi vyetu. Siku ya leo tunayo mada nyeti kabisa kama inavyosomeka hapo ubaoni kwamba je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Sasa leo hii tuko hapa, meza imeongezeka wachambuzi. Tunatarajia kutumia muda ambao utakidhia mahitaji yetu, lakini kwa sasa tunaenda kwenye uchambuzi kutoa maana haswa ya maneno haya ambayo leo yametufikisha hapa. Swali letu la kwanza ambalo tutaanza kwenu wajumbe, maana nyie sasa mnakuwa ni wajumbe. Swali la kwanza pameandikwa pale, nini maana ya elimu? Sawa eh? Tutaelezea nini maana ya elimu. Swali la pili, aina za elimu, maana elimu ziko nyingi. Hata zile elimu za kunywa pombe na zenyewe ni elimu. Elimu za kumwasi Mungu na zenyewe ni elimu. Kwa hiyo tunataka tujue ni aina za elimu tunazokusudia. Kwa maana ile elimu tuliyoambiwa, je, inaweza kumnufaisha mwanafunzi ama kijana, tunataka tujue ni elimu zipi tunazokusudia. Lakini baadaye tutakuja kujua faida za elimu, kwamba ili mtu sasa awe amenufaika na elimu, ananufaikaje nufaikaje, yani elimu ina faida gani kwa mwananchi wa kawaida ama kijana tu wa kawaida, anapata faida gani anapokuwa anaiendea elimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni wewe na mimi kuendelea kwenye hichi kipindi chetu, twende tukaone michango yetu bila kuogopa. Tuweni tu wawazi bila kuogopa. Faida unayoitoa hapa itaenda kuwanufaisha wengine ambao hawako hapa. Kwa hiyo tusiwe waoga kwenye kuchangia kama tulivyokuwa desturi yetu. Nadhani tumekutana hapa kwa level tofauti tofauti za umri na elimu na kila kitu. Kwa hiyo karibu mratibu wetu uendelee kuwakaribisha wajumbe waweze kuchangia swali letu la kwanza. Nini maana ya elimu? Twende.
Okay, shukrani ndugu mhadhiri. Tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu kama inavyojieleza hapo ubaoni. Kwa hiyo twende kwenye nukta ya kwanza kama inavyosema, je, nini maana ya elimu? Kwa hiyo tuangalie nukta ya kwanza, nini maana ya elimu? Karibuni ndugu wachangiaji katika kipengele cha kwanza, nini maana ya elimu?
Napenda kuchangia hoja inayosema je, elimu peke yake pekee inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Maana elimu ni ujuzi ama ufahamu unaopata mtu kwa ajili ya juu ya jambo fulani analolitenda ama analolifanya. Asante.
Mwingine ndio.
Kwa majina naitwa Edgar William. Mada yetu ya leo inasema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Swali la kwanza linasema nini maana ya elimu? Elimu ni uelewa na ufahamu wa mtu kuhusiana na kitu fulani katika maisha.
Kwa majina anaitwa Rashid Haji Athman, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Handeni. Ningependa kuchangia mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Hilo ni kweli. Nikienda kwenye kipengele namba 1 ambayo inasema nini maana ya elimu? Elimu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu ambao anaofuata kwa ajili ya kumnufaisha katika maisha yake ya kila siku. Kwa maana nyingine unaweza kusema elimu kama elimu ni ujuzi ambao umeambatana na utendaji. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Abdalla Feruzi Shabani, nasoma chuo cha Handeni FDC. Niko hapa kuchangia mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Kipengele kinachoeleza kwamba nini maana ya elimu. Elimu ni ujuzi anaopatiwa mtu juu ya swala fulani ambalo halifahamu au kitu ambacho hakifahamu, ile ndio inaitwa elimu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nyango Nyango. Tunachangia hapo nasema, je, elimu ni peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake, si ndio? Swali yeye hapo inasema nini maana ya elimu? Elimu ni uzoefu wenye kujenga akili katika maisha ya mwanadamu.
Kwa majina naitwa Ashbel Mihayo, ni mwanafunzi wa chuo hiki Handeni FDC. Napenda kuchangia, niende moja kwa moja kwenye hoja ambayo inauliza elimu ni nini? Maana elimu ni ufahamu. Elimu ni ufahamu au uelewa wa mtu kuhusiana na jambo fulani ambao aidha mtu anakuwa nao kwa kuzaliwa ama kwa kufundishwa na mtu mwingine. Ndio maana ya elimu.
Je, elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Kwa hiyo hiyo ndio mada kuu ambayo tunaendelea nayo sasa. Sasa twende katika michango kwa upande wa wasichana. Ndio, karibuni.
Nipo hapa kuchangia mada yetu isemayo, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Ni kweli. Katika pointi yetu ya kwanza inaelezea kwamba nini maana ya elimu. Elimu ni ule ujuzi ambaye anapatiwa mtu na kumnufaisha baadaye.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Salum Pesa Mbili, niko hapa kuchangia mada ambayo inasema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Swali la kwanza linasema nini maana ya elimu? Elimu ni ujuzi au uelewa anaopatiwa mtu, aidha itakuwa elimu ya mazingira au elimu ya afya. Asante.
Tunashukuru sana kwa michango yenu kiujumla kwa kuweza kuchangia katika nukta yetu ya kwanza kabisa ambayo inazungumzia nini maana ya elimu. Kwa hiyo naomba kipengele hichi kinachoendelea nimkaribishe ndugu mhadhiri hapa aweze kuendelea ama kutoa majumuisho juu ya michango yetu ambayo tumeitoa katika kipengele cha kwanza, nini maana ya elimu. Karibu.
Asante sana. Baada ya kupata mawazo, maoni kutoka kwenu wajumbe katika mada yetu iliyoko ubaoni, tukaingia kwenye kipengele cha kwanza, nini maana ya elimu. Sasa tumesikiliza michango yenu wote ambao mmejitokeza kuchangia. Naamini wote mlikuwa mnataka mchangie, lakini baadhi yetu wamekuwa kama ni wawakilishi wetu. Sasa baada ya kupokea maoni ya wajumbe juu ya maana ya elimu, sasa twende kwa viongozi wetu walioko meza kuu na wenyewe waweze kutupa faida tunaposema elimu maana yake nini.
Naam, nipo katika kufafanua japo kwa uchache mada yetu ya leo ambayo kichwa kinasema Je, elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Na tumepokea majumuisho ya mchango wa watu mbalimbali ambao wamechangia kuhusu maana ya elimu, na niseme kwamba mawazo yote ni sahihi, lakini kiujumla tunapozungumzia swala nini maana ya elimu, elimu ni ujuzi unaoambatana na utendaji pamoja na mabadiliko ya tabia ambayo yana faida mbili. Kwanza, kumwezesha mtu au mwanadamu kutenda yanayotakikana, lakini pia pili, kumwezesha mwanadamu kukiendea kila kipengele cha maisha yake kwa ufanisi na kwa usahihi. Sasa ili iwe kweli elimu, lazima mabadiliko haya yawe ya kudumu. Itakuwa haina maana elimu kama mabadiliko yakawa leo tu, kesho ukarudi kule kule. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kudumu, yaani ujuzi unaoambatana na utendaji pamoja na mabadiliko ya kudumu. Kwa ili iwe kweli elimu, lazima mabadiliko haya yawe ya kudumu. Salamu alaykum.
Tuhame sasa twende kwenye swali letu namba 2. Swali namba 2 linauliza aina za elimu. Sawa eh? Tumeshaelewa hapa kwa uchache kwamba nini maana ya elimu. Tukakubaliana sote kwa pamoja kwamba maana ya elimu ya kwanza kabisa ni ujuzi wa nadharia na vitendo, si ndio maana yake? Ni ujuzi, yani tukishasema ujuzi ndio taaluma, si ndio eh? Kwa hiyo maana ya elimu ni ujuzi wa nadharia na vitendo anavyovifanya mtu kwa ajili ya maendeleo yake ya kimaisha ama kwa ajili ya kutimiza matakwa na mahitajio ya maisha yake. Mtu hasomi tu ili ambiwe kasoma, ila anasoma ili aweze kujibadilisha kutoka zero kwenda kwenye moja. Tuko sawa? Yaani ndio malengo ya elimu hapo. Sasa twende kwenye natija ya pili, mratibu wetu, aina za elimu.
Shukran sana ndugu mhadhiri. Twende katika nukta ya pili, aina za elimu. Tushaona maana ya elimu ni nini, kila mmoja akaweza kuchangia. Kwa hiyo twende katika nukta ya pili, aina za elimu, kwa sababu elimu zipo nyingi. Kwa hiyo naomba swali hili ni warejeshee kwenu ndugu wachangiaji, muweze kuchangia katika nukta ya pili, maana aina za elimu. Karibuni sana.
Napenda kuchangia swali letu la pili linalosema aina za elimu. Kuna aina tatu za elimu. Kuna elimu ya darasani, kuna elimu ya mtaani na kuna elimu ya maisha kwa ujumla.
Mwingine ndio.
Nimesimama kuchangia swali letu la pili ambalo linasema ni zipi aina za elimu? Aina za elimu ziko mbili. Kuna elimu rasmi na elimu ambayo sio rasmi. Elimu ambayo ni rasmi ni zile ambazo zinafundishwa kwa kufuata taratibu na muhtasari, lakini zile elimu ambazo sio rasmi huwa hazifuati muhtasari. Asalamu alaykum.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Salum, nipo hapa kwa ajili ya kuchangia mada inayosema je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Katika swali la pili nasema aina za elimu. Kuna aina mbili za elimu ambazo ni elimu ya dunia na elimu ya akhera. Asante.
Kwa majina naitwa Sumoe Juma Mkolo, niko hapa kuchangia hoja inayosema je, elimu inapelekea au inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Swali la pili ambalo linasema aina za elimu. Aina za elimu ziko mbili. Kuna elimu akhera na elimu dunia. Elimu dunia inafundishwa kwa niaba ya kuwasaidia binadamu wakati wako duniani, na elimu akhera inafundishwa kwa ajili ya binadamu kumsaidia wakati yuko duniani na kesho akhera, kwa sababu kila mtu anajua kwamba ana kesho yake na leo yake. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ibrahim Masud Ali, nipo hapa kwa ajili ya kuchangia mada inayosema je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Katika kipengele B pale kinasema aina za elimu. Kiujumla, unapozungumzia aina za elimu ziko mbili.
Kuna elimu dunia na elimu akhera, lakini katika elimu dunia na elimu akhera pia imegawanyika. Kuna elimu rasmi, isiyo rasmi na elimu ambayo ni rasmi lakini ni rasmi kiasi. Yaani tunazungumzia kuhusu mazingira kiujumla. Nikianza na elimu rasmi. Elimu rasmi hii ni elimu ambayo inapatikana katika sehemu maalum, mfano shuleni, chuoni na sehemu nyingine. Lakini ukizungumzia elimu isiyo rasmi, elimu isiyo rasmi ni ile mtu ambaye anapata elimu kutokana na kusoma baadhi ya vitu, mfano magazeti, ukisoma unapata elimu, au ukiwa unaangalia TV pia kuna tamthilia nyingine ukiziangalia unapata elimu. Lakini elimu rasmi kiasi hii inazungumzia kuhusu mazingira, yaani mtu in nature anakuwa na elimu katika kutokana na mazingira yake ya nyumbani anavyolelewa na sehemu nyingine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Niko hapa kuchangia mada yetu inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Niko kipengele B ambacho kinasema aina za elimu. Aina za elimu ziko mbili, ambazo aina ya kwanza ni elimu ya kuzaliwa, sawa, na aina ya pili ni elimu ya kufundishwa. Elimu ya kuzaliwa ni ikoje? Elimu ya kuzaliwa hii ni aina ya elimu ambayo yenyewe inakuwa imejumuisha vitu vyote ambavyo mtu unavifanya bila ya kufundishwa. Mfano kama vile unakuta mtoto hajawahi kufundishwa namna ya kula, lakini anaanza kula, anajua mdomo uko wapi. Ile ni elimu tayari. Unakuta mtu hajafundishwa kulala, lakini automatic tu anajikuta anafanyaje? Anajua kulala, sawa. Lakini elimu ya pili ambayo ni elimu ya kufundishwa, hii ndio imegawanyika sasa. Hii ni aina ya elimu ambayo mtu wewe mwenyewe binafsi unakuwa huwezi kuielewa mpaka ufanyeje? Uelimishwe na mwingine. Ndio kama hapo tunakuta sasa kuna elimu za kidini, kuna elimu za mashuleni, kuna elimu za hospitalini. Kwa hiyo hii elimu ya kufundishwa hapa ndio inakuwa ina matawi yake hayo madogo madogo. Kwa hiyo aina za elimu ziko mbili. Kuna ile ya kuzaliwa mtu anakuwa na ufahamu tu, na kuna ile ambayo elimu mtu lazima ufundishwe. Asante.
Shukrani sana kwa mchango wako. Ndiyo dada yetu hapo, karibu.
Kwa majina naitwa Zaituni binti Hassan. Nimesimama kuchangia mada isemayo, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Kwa kipengele cha pili, aina za elimu. Aina za elimu ziko mbili, elimu ya dunia na elimu ya akhera. Elimu ya dunia hutusaidia kwa maisha ya hapa duniani na elimu ya akhera hutusaidia kwa maisha ya hapa duniani pamoja na akhera tutakapofika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Napenda kuchangia mada inayosema elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake. Katika pointi ya pili ambayo inaeleza kwamba aina za elimu. Kwa uelewa wangu mimi naweza nikasema aina za elimu ziko mbili. Kuna elimu ya ahera na elimu ya mazingira. Lakini katika hizi elimu huwa pia zimegawanyika katika makundi. Kwa hiyo hapa kuna wanasema kuna elimu rasmi, elimu isiyo rasmi na elimu ambayo ni rasmi lakini sio rasmi kabisa. Waza salamu hapo.
Tunashukuru katika nukta ya pili kwamba imeweza kueleweka kwa namna fulani kwamba ni zipi aina za elimu. Kwa hiyo kila mmoja ameweza kuchangia kwamba ni aina gani za elimu. Tunashukuru sana kwa michango yetu ambayo mmeitoa au kwa michango yenu ambayo mmeitoa. Shukrani sana.
Naam, asanteni sana kwa michango. Naona tunaenda vizuri sana na wenzetu wengine ambao walikuwa hawapo wanazidi kuingia na ninaona wanakuwa wepesi wa kuchangia. Tuchangie mada kwa manufaa, ninavyosema manufaa ya jamii. Sasa baada ya kupokea michango kwa wajumbe, hebu tuisikilize meza kuu na wenyewe wanatupa faida hii inayosema aina za elimu. Sasa tupate faida hapa kwa kiongozi wetu anayefuata. Aina ngapi za elimu kwa maelezo uliyosikia kutoka kwa wajumbe wetu? Hebu twende utueleze aina za elimu unazozifahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni.
Kwa ujumla, kama alivyozungumza akhi hapa kwamba mjadala wetu unaenda vizuri, walillahi alhamdu, na watu wamekuwa ni cooperative vizuri. Watu tangu wiki iliyopita au tangu ile episode iliyopita nilikuwa nasema kwamba mimi hapa nakuja pia najifunza vitu, watu wana content nyingi, wanayo maarifa ya kutosha. Mimi nafanya tu majumuisho au nafanya finalization, kumalizia, lakini watu wamezungumza vitu ambavyo ni vitu visahihi kabisa, ni vya kuweka tu sawa. Yaani kama ni picha umechora unatia rangi ili ilete muonekano halisi. Kabla hatujafahamu aina za elimu au kabla ya kujiuliza nini maana nini aina za elimu, takiwa kwanza turejee kule kwenye maana ya elimu. Amezungumza mzungumzaji kwamba ni mafunzo au ni ujuzi ambao anapatiwa mtu kwenye malengo makubwa mawili au matatu. Kwanza ni katika kuendea maisha yako kwa ujumla, lakini pia ni katika kukubadilisha. Kwa hiyo tuseme kwamba umesoma au umeelimika, lazima ubadilike wakati ukiwa hauna elimu na wakati ukiwa na elimu. Kwa maana kwamba elimu ni mafunzo. Nataka niweke sawa jambo moja kwamba kuna kitu kimezungumzwa kwamba kula, kulala kwamba ni elimu, lakini iko katika muktadha mwingine. Lakini tunapozungumzia elimu hapa sharti iwe ni mafunzo. Kwa mafunzo hayo yapo aina mbili. Yapo mafunzo ambayo ni rasmi, tumezoea kuita kwa jina la kigeni tunaita formal education. Alafu iko elimu ambayo sio rasmi au elimu ambayo haijarasimishwa ambayo tunaita informal education. Kwenye elimu iliyo rasmi ni ile elimu ambayo inatumia mwongozo maalum. Elimu yoyote ambayo huwa inatumia mwongozo maalum, hiyo tunasema ni elimu rasmi. Mtu mmoja alituambia kwamba inatumia syllabus. Syllabus maana yake ni muhtasari wa mwongozo wa elimu, si ndio hivyo? Kwa hiyo na elimu hii yenyewe imegawanyika katika makundi mawili. Elimu iliyo rasmi imegawanyika katika makundi mawili. Iko elimu ambayo ni elimu ya mazingira kwa ujumla, ambayo kwa Kilatini inaitwa secularism education. Secular ni Kilatini kwa maana kwamba mjumuisho wa mazingira au jina lingine tunaita elimu ya mazingira. Lakini ipo elimu ya mwongozo. Elimu ya mwongozo hii ndio tunaita elimu ya nini? Elimu ya dini. Kwa watu ambao wanafuatia wana imani za kidini, ile elimu ya dini yako kwamba kumfahamu Mungu, Mungu ataka nini, tabia njema ni zipi kwa mujibu wa mafundisho ya wataalamu katika dini, hiyo ndio tunaita elimu ya mwongozo au elimu ya dini kwa ujumla. Ima elimu ambayo sio rasmi na zenyewe zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Elimu sio rasmi na zenyewe zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti, kama vile vile zilivyogawanyika elimu zilizokuwa rasmi, hasa elimu ya mazingira. Watu wanasoma umeme, watu wanasoma ufundi wa kushona, zote hizi ni katika matawi ya elimu ambazo ni rasmi kwenye kipengele hiki cha elimu ya mazingira. Kwenye elimu zisizokuwa rasmi tunasema ni zile elimu ambazo huwa zinatolewa bila kufuata mwongozo maalum. Ni elimu ambayo elimu hiyo hiyo wewe unaweza kusoma kwa siku 4, mwingine akaja akasoma kwa siku 2, mwingine akaja akasoma kwa mwezi. Ni zile elimu ambazo zinakuwa hazifuati mwongozo au utaratibu maalum. Lakini kitu cha kumalizia hapa, elimu ile tuite elimu, tubaki pale pale kusema kwamba lazima iwe iambatane na utendaji. Ukiwa una elimu alafu elimu yako haina utendaji, sisi tunasema kwamba ni umesoma lakini haujaelimika. Elimu iendane na utendaji, kwa maana kwamba utendaji ndio utakutofautisha wewe na mtu ambaye hajasoma. Kwa maana elimu iwe na impact kuanzia kwako wewe na kwenye mazingira ambayo unakuwa unaishi au kwenye mazingira ambayo unakuwemo. Nirudishe maiki kwa mzungumzaji au kwa mwongozaji wetu kwa ajili ya mwendelezo wa mjadala wetu wa elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake.
Asante kwa mchango mzuri. Mchango huu nadhani tumeuelewa vizuri kwenye aina za elimu, kwamba wote tunakubaliana wote kwa pamoja kwamba aina za elimu ziko mbili: elimu iliyoko rasmi ambayo ina muktasari wake na elimu isiyo rasmi. Kule ndani ndo kuna vigawanyo sasa. Kwenye elimu hiyo ambayo iko rasmi, ambayo imerasimishwa kwa Kiswahili fasaha, ndio unakuta kuna elimu ya secular wanaita, Kwa maana ni elimu ya jamii zote kwa ujumla, ambayo haina ubaguzi wa kidini wala wa kikabila. Elimu hizo zinakuwa zote kwa taifa letu la Tanzania, inakuwa iko chini ya Wizara ya Elimu. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hizo ni zile elimu ambazo zimerasimishwa, lakini kwenye vipengele vyake ndo tunapata elimu iliyorasimishwa kwa minajili ya serikali, ndio inakuwa iko chini ya Wizara ya Elimu. Ndio hii sasa tunasema shule za chekechea hizo, alafu shule za misingi, shule za sekondari kwa maana O level na A level, vyuo na vyuo vikuu. Tuko sawa hapo eh? Lakini hapo hapo kwenye hizo elimu zilizorasimishwa tunaenda kupata na elimu zilizorasimishwa kwa minajili ya dini. Sawa eh? Ndio tunapata kuna elimu zimerasimishwa kwa minajili ya dini ya Uislamu, ambao kule utakutana na kitabu kinaitwa Qur'ani, lakini kitabu kile cha Qur'ani na chenyewe kina mafungasho, kimebeba vitu vinavyotoka kwenye Zaburi, kwenye Torati, kwenye Injili, alafu ndio ikaunganishwa ikawa Qur'ani. Hao ni upande wa watu wanaoitwa Waislamu. Lakini ukirudi kwenye upande mwingine kuna Wakristo ambao na wenyewe wametoka kwenye Zaburi, Torati, Injili, ngoma ikafunga pale inaitwa Bible. Ndio tunasema elimu ziko mbili, zilizorasimishwa na zisizorasimishwa. Zilizorasimishwa ni hizi ambazo tumezitaja kwa misingi ya kimungu na misingi ya sisi wenyewe kinchi tunavyoishi.
Ndugu zangu wajumbe au wachangiaji katika mada yetu hii, tunakumbushiana kwamba mada yetu inazungumzia, je, elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana? Elimu pekee inaweza kumnufaisha kijana? Kwa hiyo tukaangalia nukta namba 1, maana ya elimu, tukaangalia nukta namba 2, aina za elimu. Sasa turudi katika nukta namba 3 ambayo inazungumzia faida za elimu. Kashaelimika sasa kijana, je, kuna faida gani za elimu au ni zipi faida za elimu? Baada ya kuziona hizi aina mbili za elimu, sasa tuangalie ile faida sasa kwa mtu sasa, kwamba mtu kashaelimika, je, anafaidika vipi? Karibuni ndugu wachangiaji, tuweze kuchangia nukta hii.
Nipo hapa kuchangia mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Niko sehemu C inayosema faida za elimu. Inamsaidia kijana kufikia ndoto zake za maisha alizojiwekea. Asante.
Kwa majina naitwa Godfrey Kandila. Niko hapa kuwasilisha mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Tunasema ndio. Tupo kipengele C ambayo inasema nini? Faida za elimu. Pointi ya kwanza, elimu inamsaidia mtu kuweza kuishi vizuri katika jamii. Kwa mfano, tunapata elimu za dini, tunapata elimu za darasani na tunapata elimu katika jamii yetu, ambapo yani kwa ujumla ni kwamba mtu akiwa anapata elimu kutoka sehemu tofauti tofauti, ndio atakuwa na uwezo kuishi vizuri katika jamii yake, kwa sababu atakuwa anakutana na watu wa design tofauti tofauti, na atajua kwamba ninapokutana na mtu huyu hapa nijue kuishi naye vipi, na ninapokutana na mtu wa design hapa niweze kuishi naye vipi. Asalamu alaykum.
Kwa majina naitwa Haji George, ni mwanafunzi wa FDC. Ningependa kuchangia mada inayosema je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Sasa mimi nilikuwa na pointi, hasa tunaenda swali la tatu, faida za elimu. Sasa mimi nilikuwa na pointi kama tatu hivi, ambayo pointi ya kwanza, faida ya elimu, nataka kusema ni chanzo cha ustaarabu katika jamii yetu. Mfano, kabla ya kupata hizi elimu mbili ambazo ni elimu ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, watu walikuwa wanaabudu tuseme miungu hii, labda mawe, miti mikubwa hii, nyoka, sijui nini. Ila baada ya kuja hii elimu hizi za dini mbili hizi, watu walistaarabika na kuwa katika mfumo mzima huu mpaka sasa hivi. Alafu pia imechochea ujengaji wa familia imara. Inaletaje Ujengaji wa familia imara. Kwa mfano ukiendea kwenye hii informal education au hii tunaita elimu isiyokuwa ya mfumo rasmi, tunafundishwa vitu mbalimbali tukiwa nyumbani kwetu. Mfano tunafundishwa, kwa sababu informal tunafundishwa labda kuvua, kufanyaje. Sasa zile shughuli zote zinatusaidia kuwa na familia nini imara. Alafu pia elimu ni chanzo cha kutoa umaskini. Ni umaskini kivipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu hizi ndizo zinatoa ajira mbalimbali kwa vijana. Kwa mfano kuna mashehe pale labda wamesoma wale, au unakuta walimu, na maana kutokana na elimu wamepata nini? Ajira mbalimbali, ambazo ajira hizo ndizo zinawasaidia wao kupata kipato ambacho kinasaidia kutoa umaskini katika jamii zetu. Alafu na ya mwisho kwamba yani elimu ni chanzo au ni chachu ya maendeleo katika jamii. Ni vipi ni chachu ya maendeleo katika jamii? Mtu akishapata ajira akawa anajiingizia kipato, hapo tunasema ana maendeleo na inaleta maendeleo katika jamii elimu hii. Wa hadha, salamu alaikum wa minkum.
Kwa majina naitwa Ibrahim Masud, nipo hapa kwa ajili ya kuchangia mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Katika kipengele C ambacho kinasema faida za elimu. Nikianza na faida ya kwanza hapa inasema inaongeza ujuzi wa kufikiri. Kizungumzia maana ya pointi hii ni kwamba hii inamsaidia mtu kujua ni vipi anaweza kutumia lojiki yake katika upande wa kufikiria au kufanya maamuzi, au ni vipi mtu anaweza kukaa vizuri na watu, au ni vipi mtu ambaye anaweza kufanya ubunifu katika jamii yake. Lakini pointi nyingine pia inasaidia watu kuwa raia wazuri katika jamii zao. Mfano, mtu ukiwa na elimu unakuwa unaonyesha tofauti kati ya wewe ambaye una elimu na ambaye hana elimu, unakuwa tofauti. Lakini pia maana nyingine, elimu ni chombo peke yake ambacho kinaweza kutumika katika mwanadamu katika kumtii Mungu wake au Mola wake. Huwezi ukafanya ibada kutokana na imani ya dini yako bila kupata elimu. Hii haijalishi ni kwa Muislamu au ni kwa Mkristo. Ukiwa Muislamu lazima upate elimu kutokana na utamwabudu vipi Mola wako, lakini pia ukiwa Mkristo lazima upate elimu ni vipi utamwabudu Mungu wako. Kwa hayo machache, wa salamu alaikum wala afwa minkum.
Kwa majina naitwa Said Rajabu, natokea Chuo cha Maendeleo FDC Handeni kilichopo mkoa wa Tanga. Nipo hapa kuchangia mada inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Tumeona pointi ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu inasema faida za elimu. Kwanza, faida ni umuhimu ama matokeo juu ya jambo fulani ambalo unalitenda. Katika mambo unayotenda, kitu ambacho unakipata mbeleni ndio faida yako. Sasa tunaona katika faida za elimu, huyu mtu kashajifunza akajua nini maana ya elimu. Sasa faida yake ni nini? Kwanza, elimu ndio nyenzo pekee aliyopewa mwanadamu. Cha kwanza chopewa mwanadamu ni elimu. Hiyo elimu inamnufaisha vipi au inampa vipi faida katika jamii au kila mtu amejifunza? Cha kwanza, elimu inampelekea mtu au binadamu kufikia malengo yake aliyojiwekea katika maisha yake. Alafu cha pili, elimu inamsaidia mtu kuielimisha jamii yake ama kuipatia kitu cha tofauti jamii yake kutokana na elimu ambayo amekuwa nayo. Nasema hivyo kivipi? Kwa mfano, katika jamii kuna vijiji ama sehemu mbalimbali zina shule chache. Kwa hiyo watu ambao wanatoka katika maeneo yale wameenda kusoma sehemu tofauti tofauti, labda mtu kaenda kusoma chuo kikuu labda Dodoma ama Dar es Salaam, ametoka arudi katika kijiji chake, vile ambavyo amejifunza kule chuoni ndio jinsi atakuja kuparticipate katika jamii yake ambayo anaishi, kwamba elimu aliyopata kule ndio itakuja kumsaidia, itakuja kusaidia jamii yake katika masuala mbalimbali. Unaweza ukaenda ukasoma labda elimu tofauti tofauti kama elimu ya dini, labda unaweza ukaenda sehemu ukakuta kuna kanisa ama msikiti, lakini katika jamii yako hakuna. Kwa hiyo kuna vitu vingi utajifunza kupitia jamii ile, utaporudi katika jamii yako utarekebisha mambo tofauti tofauti kutokana na kile ambacho umejifunza sehemu nyingine. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faida ya kwanza ya elimu, tukipata elimu kwanza tunaepukana na ujinga. Ujinga unakuwa mtu kwanza hali ya kuwa mjinga, hususan anakuwa hana elimu. Elimu inatukomboa sisi kwamba tutokane na ujinga wa kuabudu shiriki.
Hususan elimu ya dini na tukamwabudu nani, tukamtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini pia elimu hiyo inatokea mwongozo katika maisha kwamba jinsi gani na kuishi na familia yako, jinsi gani na kuishi na jamii nje. Wa adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nipo hapa kwa ajili ya kuchangia mada ambayo inayosema, je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Niko kipengele C ambacho kinasema faida za elimu. Mimi naweza kugusia baadhi ya faida ambazo naweza kuzifahamu mimi na kuzielewa. Faida ya kwanza ya mtu aliyepata elimu, inamwezesha katika utendaji wa maamuzi bora. Kivipi? Mtu unapopata elimu unakuwa una uwezo wa kuweza kufanya amuzi ambalo wewe mwenyewe cha kwanza unalifahamu, cha pili unaelewa baada ya kufanya yale maamuzi ni nini kinachofuata. Faida nyingine ya pili ambayo naweza nikaizungumza, faida ya elimu inatusaidia katika utendaji wa vitu vyetu kwa ufanisi mkubwa. Kivipi sasa elimu inatusaidieje? Mfano kama vile mimi sina ujuzi wa kutengeneza meza, si ndio hivyo? Nikienda kutengeneza meza mimi nitaitengeneza tofauti na yule ambaye aliyesomea au mwenye elimu ya kutengeneza meza, maana yeye anakuwa ana uelewa mpana zaidi yangu. Faida nyingine ni inatusaidia katika kuishi vizuri na watu. Kivipi sasa? Au kuendana na mabadiliko ya mazingira. Mfano kama vile mimi nilikotokea na huku niliko tabia ni tofauti. Kwa hiyo kama ukikuta mimi sina elimu pale, lazima nikihamishwa mazingira kwenda mazingira mengine tofauti, lazima yatanishinda. Make huku kuna sheria hizi na hizi na hizi, nilikotokea kuna sheria hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo mtu anayekuwa na elimu inaweza kumsaidia katika mienendo au mabadiliko mbalimbali ya kimaisha au kimazingira kuendana nayo. Asante.
Nimesimama kwa kuelezea kipengele cha tatu, faida za elimu. Ya kwanza, faida za elimu tusaidia kwa ujifunzaji wa lugha mbalimbali. Mfano, katika shule mnaambiwa kuna lugha za Kifaransa, Kiingereza. Unapojifunza dini na elimu ya dunia utajifunza Kiingereza, Kifaransa. Elimu ya akhera utajifunza Kiarabu, endapo hata utakutana na mtu ambaye anaweza lugha hiyo, ni rahisi kumuelewa na kujivunia zaidi kwa lugha uliyojifunza. Faida nyingine, elimu tusaidia kupata viongozi wa baadaye. Unaposoma katika maisha ya sasa, ajira zipo na hutolewa kwa mtu aliyesoma, hazitolewi tu kwa mtu ambaye hajapata elimu yoyote. Faida nyingine, hutusaidia kujiamini zaidi. Unaposoma unakufanya elimu inakufanya uweze kujiamini zaidi, hata kusimama mbele za watu na kusema neno lolote. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naomba nirejeshe nafasi hii kwa ndugu mhadhiri ili aweze kuendelea. Shukran.
Asanteni sana kwa michango mizuri kabisa, michango ambayo haiwezi kulipika kwa gharama yoyote ile, kwa sababu kumpa mtu nafasi halafu akaitumia ni nadra sana. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mnachangia. Kuna wengine walikaa kimya wanasikiliza, lakini sasa hivi wamestuka kwamba na wao wanatakiwa wachangie. Kwa hiyo michango yenu ni mizuri sana. Sasa baada ya kuelewa faida, tumeuliza hapa faida za elimu, watu tukashare maoni, ushauri kwamba bwana, faida za elimu ni hizi ni hizi. Hebu twende meza kuu tumsikilize msemaji wa sasa, naye anasemaje juu ya faida za elimu. Karibu.
Asante sana ndugu zangu, kama ambavyo rai mbalimbali ama uchangiaji mbalimbali katika mada yetu kuu isemayo, je, elimu pekee inaweza kumsaidia kijana? Tukiwa kwenye kipengele C kinachosema faida za elimu. Sasa katika kuhitimisha, kama ambavyo tuliona kipengele A, tukaona kipengele B. Kipengele C, faida zimetoka nyingi sana na zote zipo sahihi. Faida hizi tutazigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutaigawanya kwenye elimu ya kiimani au elimu ya dini. Mtu atakapoipata elimu ya dini, mna faida nyingi sana zinapatikana kama ambavyo zinakuwa zimeelezwa katika hali za aina tofauti tofauti.
Lakini miongoni mwa hizo tunaweza tukasema kutengeneza mazingira ya kukutana na Muumba, kwamba mtu atakapopata elimu ya dini basi atatumia elimu yake ili iweze kumtengenezea mazingira ya kukutana na Muumba wake. Lakini pia tabia, kwamba dini inakuwa inamfunza mtu tabia nzuri kwa wazazi, tabia nzuri kwa rafiki na jamaa, lakini pia tabia nzuri kwa jamii kwa ujumla. Lakini pia tunaweza tukasema amani. Dini zote huwa zinafundisha amani kwa sababu ni maamrisho ambayo yanatoka kwa Muumba. Lakini pia faida ambayo inaweza ikapatikana kwenye elimu ya kiimani ama elimu ya dini, kuhukumu bila ya kumuonea mwingine, kama ambavyo ametoa dada yetu pale kwamba ni elimu ambayo inakuwa inatoa kwa Muumba, hivyo moja kwa moja ndani yake inakuwa haina uonevu wa kumuonea mwingine. Lakini faida za elimu ya kimazingira zipo nyingi sana kama ambavyo zinakuwa zimeelezwa na wachangiaji tofauti. Hii mara nyingi imeelemea zaidi kwenye maisha ya hapa ulimwenguni, kwa sababu wote tunafahamu ya kwamba kuna maisha baada ya kufa ama tutakufa na kuna maisha. Sasa hapa tunaweza tukapata faida nyingi sana, lakini tuzione chache tu ili ziwe ni manufaa kwa jamii zote. Faida ya kwanza kabisa, kutoka hali moja na kuelekea hali nyingine, kama ambavyo wanafunzi hapa mmekuja kupata ujuzi, ujuzi huo mkautumie ili iwe ni sababu ya kujiingizia vipato katika fani zenu tofauti ambazo unakuwa mmezipata hapa. Lakini pia ujengaji wa sehemu inayopatikana elimu hiyo na nje ya hapo. Mtu anaweza akatoka hapa akaenda ni nchi nyingine, au ni nje ya mkoa huu, ama ni nje ya wilaya hii, pia ikawa ina uwezo wa kwenda kuendeleza mambo tofauti tofauti ya kijamii na kiuchumi na kisiasa kwa muda mwingine. Lakini pia kufanya wepesi kwenye mawasiliano, kama ambavyo moja katika wachangiaji wa faida za elimu aliposema ya kwamba huwa watu kwenye elimu hii ya mazingira wanafundishwa lugha tofauti tofauti ambayo inamfanyia wepesi hata akienda sehemu nyingine, basi lugha ile ana uwezo wa kuizungumza, maana alishapatiwa elimu ya lugha ile. Kwa hiyo kwa machache haya, michango yote ambayo imetoka ilikuwa ipo sahihi, lakini kama tulivyoiweka sehemu mbili kwamba faida ambazo ni za elimu kwenye sehemu ya kiimani ama sehemu ya dini, na faida ambazo ni za elimu kwenye sehemu ya elimu ya kimazingira. Hayo machache yawe yanatosha kabisa.
Wote tumekubaliana kwamba kumbe elimu ina faida kwa nyanja zote mbili, nyanja za kiimani na nyanja za kimaisha yetu haya ya kawaida. Sawa eh? Sasa tutoke hapo sasa tuende kwenye natija yetu muhimu sasa ya kufunga. Je, elimu peke yake inaweza kumnufaisha kijana katika maisha yake? Ukishasema ndiyo, unatakiwa utoe faida. Ukishasema sio, pia unatakiwa utoe faida. Kwa mfano, mimi nasema elimu peke yake haitoshi katika maisha ya kijana. Badala yake anatakiwa awe na elimu, lakini elimu hiyo iwe imecontain vitu vingapi? Vitatu. Sawa eh? Iwe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza nasema kipindi yuko na elimu, ameishika, ameiweka kichwani, basi anatakiwa mkono wake wa kulia ukamate kitu kinachoitwa maadili mazuri, alafu mkono wa kushoto akamate kitu kinachoitwa kutambua uwepo wa Mungu. Sawa eh? Uwepo wa Mungu akamate. Kwa hiyo maadili haya yatatoka huku kwenye uwepo wa Mungu, yatakuwa yanashabihiana. Jambo lingine la tatu, kuna kitu kinaitwa uchumi. Ili elimu yako iwe ina thamani, baba, lazima uwe na kitu kinaitwa uchumi ambao inabakia tumboni hapa. Sawa?
Ukiwa huna uchumi mzuri, elimu yako haina maana. Lazima tukubaliane hilo. Yaani kama kweli wewe umesoma vizuri, alafu uchumi wewe kwako ndio sifuri, ina maana elimu bado haijakusaidia. Inawezekana usifikie malengo ya uchumi unaotajwa kwamba unatakiwa labda pengine kwa siku utumie 15,000 kwa matumizi ya kawaida, ila wewe una buku tu, tunasema bado wewe uchumi wako uko vizuri, ila tu haujafikia kwenye grade ama wastani inayotakikana kisheria. Ni mimi, wewe unasemaje?
Elimu peke yake haiwezi kumnufaisha kijana katika maisha yake kutokana na sababu zifuatazo. Mtu ukiwa na elimu lazima uwe na vitu vifuatavyo. Kwanza, uvumilivu. Pili, nidhamu na heshima, umakini, ushirikiano, kupokea ushauri mzuri, lakini pia bila kusahau ibada. Nikianza na pointi ya kwanza, uvumilivu. Elimu pasi na uvumilivu hauwezi kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu ukiwa na elimu unapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo katika kupitia vile vitu lazima uwe na uvumilivu ndio ufikie malengo yako. Lakini pia pointi nyingine ni kupokea ushauri mzuri. Ukiwa una elimu lazima uwe unapokea ushauri, pamoja na kwamba una elimu, usijione kwamba elimu yako ndio inakufanya unafanya vitu peke yako, unaweza kufanya kitu peke yako basi na kupokea ushauri. Elimu peke yake haiwezi kukunufaisha wewe pasi na kupokea ushauri mzuri. Lakini pointi nyingine ni ibada. Huwezi ukawa na elimu peke yake alafu ikakunufaisha katika maisha yako, kwa sababu huwezi kufanikiwa katika maisha yako pasi na Mungu. Mungu ndiye anayesababisha maisha yako yawe mazuri au mabaya. Kwa hiyo ili elimu yako ikunufaishe, lazima udumu katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi wewe upo dini gani, aidha Mkristo au Muislamu, lazima udili na ibada kutokana na imani yako. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.